The leadership of this church or this parish came to my place or to my home. Request His Excellency Rigathi Gachagua to grace today's function. And when they came, I don't know who told them I know Rigathi Gachagua, because Father Babu, I had not told him. But he came somehow. And when he came, we went to a room with him, and I made a call to His Excellency Rigathi Gachagua. And Rigathi Gachagua, without even checking whether on this day he is committed elsewhere, he accepted the invitation. Wapi makofi yake? The only request he said at that moment was that you wanted us to come here on the 12th of this month, about 2 weeks ago. He said he has a big day on 16th of July in Ol Kalou, where there was some by-election, and they wanted to come not just to be with you, but to celebrate the victory in Ol Kalou. So he requested us to change from 12th to 26th. And indeed, not only is he here, but he has come with the newly elected member of parliament, Mheshimiwa Sammy Waweru of Ol Kalou. Makofi kwake. Your Excellency, if there is one thing you have done for us, particularly watu wa Mount Kenya and even the whole country, ni kututolea sisi aibu huko huko Ol Kalou. Because I remember ulikuwa umetishwa sana, ukaambiwa wewe ukienda huko Ol Kalou because umekosa heshima, watakuonyesha, watakunyorosha na heshima itapatikana huko. Lakini sasa wewe umeenda ukanyorosha wao na heshima yetu ikapatikana. Saa hii waradi wengine wanalilia kwa ndizi, wengine kwa choo, wengine kwa msitu. Your Excellency, kama tungeshindwa huko Ol Kalou, sijui tungetoka kwa tungekuwa tunatokea wapi? And Your Excellency, I must say you won this seat using a lot of tactics, wisdom and strategy, because sisi hatukukuona huko. In fact, Mheshimiwa Methu ako hapa. Mheshimiwa Methu, simama. Wapi nduru ya Mheshimiwa Methu tena? Huyu ni kiongozi, sio kiongozi? Anatosha, hatoshi? Thank you very much, mtoto wa Mau Mau, because you really showed us hata kama Mheshimiwa Rigathi yako nyumbani, wewe unaweza kunyorosha nchi yote. We were very impressed. We are very happy to have you as our leader in Mount Kenya, because I remember when they came there, wewe uliwaambia tunakuheshimu lakini hatuogopi. Na ulihakikisha siku hiyo tumeheshimika. So I think without saying a lot of things, today tumekuja hapa kusaidia kujenga nyumba ya pastor. Na wacha nirudishie hii kanisa ya Catholic shukurani. A lot of thanks, because you are one church that has refused to accept money which is not accounted for. Nimeona mnarudisha pesa. Ninyi mnasema kama we ni kiongozi na umechaguliwa na unakuja na pesa kwa sanduku ama gunia, hatutaki hiyo pesa yako. That is restoring the dignity and integrity of the church. And thank you very much. Sasa sisi ile yetu tumeleta, I can assure you, ni pesa tumetoa kwa pahali tunaweza kuexplain, sababu sisi hatuna maofisi ya serikali. So the little that we will bring, I think you will bless it Na hiyo nyumba ya kanisa we will finish. So without spending a lot of time, I think because we will all talk outside there, tutaenda huko kwa uwanja huko Githongo na pahali ingine kuongea maneno ya siasa. I just want to introduce the leaders of the political class who are here, starting with the woman rep, Mheshimiwa Biriri, kuja hapa useme, wewe tu ndio nitaruhusia useme, because I've been guided. Useme jina yako na kitu kidogo, alafu wengine nitawaita hapa waseme majina yao, waketi, alafu tuende kwa uwanja kuongea maneno yetu, ndio tuanze hii shughuli kirasmi. Thank you very much.
Asante sana, incoming senator wetu, Father in charge, Father Mbabu, the clergy who are here, viongozi wa kanisa, kwaya yetu, watoto wetu, na Kristo bonthe ba St. Teresa's, tukumieni Jesu Kristo. Tukumieni Jesu Kristo. Kiankethi cia kuma kanisa gakwa Kalembene Parish. Mumechukua salamu za kutoka kanisa yangu ya Lembene Parish. Nikienda niwaambie mmewasalimia. Asanteni sana, Your Excellency, the People's Deputy President, Rigathi Gachagua, our incoming Governor and National Organizing Secretary of DCP, our Secretary General, I'm sorry, mtoto wa Mau Mau, Senator Methu, all protocols observed because we have very many leaders here today. Bwana Yesu asifiwe. Mimi yangu ni machache. Ndienda nkeminya cha nchamba yetu, Excellency Rigathi Gachagua. Wamama tuanze. 1, 2, 3, 4. Your Excellency, sisi tunasema hiyo ngemi kwako kwa sababu tumeamua tukiwa mlima tuko na kiongozi mmoja na anaitwa His Excellency Rigathi Gachagua. Maneno ya Roko, ya tunamuita Roko, kuvunja, kukuja kuvunja vunja mlima, tumesema hatutaki. Tutavunja roko, tuweke kwa jiko, tupike githeri nayo. Ama ukiona watu wameanza kukuja kudivide mlima ni kwa sababu wameona wanashindwa kutoka mbali. Kwa hivyo sisi, Your Excellency, tuko na wewe, tuko na nyuma yako. Hata ng'ombe zikienda kwa mto zinafuatanga ng'ombe moja, sisi wewe ndio tutafuata. Tuongoze, tuonyeshe njia. Hapa Meru, Captain Mithika Linturi, tuonyeshe njia ikitupeleka Wamunyoro, ikitupeleka bunge. Mimi naomba kiti ya woman rep. Ibo ndikana. Botio ndikana. Anko bwira ibwega no tubakure ira bompere. Anko boromba bomboyoririe kathati mwaka ya 2027. Bomboyoririe kathati. Mutanijazia. Bukoyoria pa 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 pa. Ibwega sana mwathani abutharime tucemanie Githongo. Thank you very much.
Wapi makofi ya Biriri? Hata mimi nilikuwa nimesahau, mimi pia naomba kura. Najua saa ingine ni mzuri kukumbushwa. Mukandingira kura? Giti giku? Giti giku? Giti giku? Asante sana. Indi uni ntini nkaja. And it will not be fair niombe kura nikataze wengine ambao tunapingana na wao. Siwache hata wao waseme maneno yao. Mumiru ugaitithire na iria nyaki tiu. Ari ku Mustafa? Na ari ku Timo? Nitakuita wewe. Hello? Sorry, Bwana Mustafa. Huyu ni rafiki yangu sana. Actually, these are my buddies. So hata ukiona tukiomba kura sisi hatukosanangi, tunakuanga pamoja. Salimiana.
Asante sana Bwana Wakili Mugambi. Kwa majina mimi ndio Wakili Muriithi Ntukobitu Mustafa, pia incoming senator wa Meru County. Mwenye atatangulia kufika kati ya mimi na Imanyara ni sawa. Si wote ni wa DCP, si wote ni jeshi ya Bwana Rigathi Gachagua. Na niseme nataka kushukuru watu wa Ol Kalou kwa sababu walipochagua Sammy Waweru Ngotho wameonyesha
Si huwezi uza kipendacho roho kwa sababu ya pesa. Na niseme watu wa Meru, tumakinike, tuwajibike, tukuwe na ujasiri, tuchague kijana shupavu wakili Muriithi Ntokobitu kama senator 2027, na mimi nitawakilisha vizuri. Shukran, asante sana. Mungu awabariki. And welcome to Meru, the great leaders that were present. Asante sana.
Antu barije mugeni. Mugeni kairi. His Excellency Rigathi Gachagua, karibu Meru. Kitu moja ujui, His Excellency, huu father umeona akiimba hapa sana, ni schoolmate yangu, tulisoma pale St. Pius Seminary. Na alikuwa muimbi hivyo tu. Father Lawrence was ahead on me one class St. Pius Seminary. Hapa si tulikuwa tunataka kukua priest. Yeye akafika pale, akasema yeye akaenda, na mimi nikakutana na Linturi akanionyesha mambo ya dunia, nikaenda pande hii. Lakini nimerudi tena kutaka kuchunga watu. Na mi kama Mkatoliki nimefunzwa kiupadre kuchunga watu. Na ndio maana nimetoka nimesema, huyu mzee Imanyara ni baba yangu. Unajua tunaongeanga sana, namwambia hii kiti ya senator niondokee kidogo ndio nipambane na hii mtu Methu. Unajua hii mtu Methu ni hatari. Huyu lazima mimi nifike huko tupambane naye juu sasa unajua hii mtu akiongea mambo anaongeanga utakasirika sana. Lakini mimi tutapambana na Methu. Mimi nasema asante sana juu Ol Kalou ulinieka, nilikula kwako, nilikunywa, hata nilikuwa karibu nioe huko mara ingine, lakini mambo iko Ol Kalou ni watu niliona ni waungwana. Na wacha niwape kama mfano juu nilikaa huko wiki 2 ndio nikakuja na ule mbunge. Watu wa Ol Kalou wanaamua kufanya kitu na wanafanya na wanajikalishia na wanachukua hiyo kiti wanaenda nayo wanatangaza mbunge wao. Mtafanya huko hivyo Meru? Jana nimeona ule mtoto yetu tunamuitanga huku Riggy G mtoto yetu. Juu though mtoto yetu anakujanga tu nyumbani akitoka kazini bila kitu, akiongea mambo mingi jana hata karibu anakula ulimi, oh, Uhuru Ruto sijui nini, wamechanganyikiwa wo. Juu mambo yote wanaongea ni wo. Sisi tunasema hivi, mimi kama Timothy, na mtasikia Timo huku. Mimi mara ya kwanza vile niliona Riggy G nilikuhurumia juu umesikia mi ni seminarian, nikabeba tumbusi baba hii wazee, nikakuja nikakwambia pole mzee on behalf of Wameru. Na hao Wameru unaona hapa hiyo tu wanasikia. Wao wako na roho ya kutaka mtu asionewe. Na hivyo ndio hatutaki mtu yoyote aonewe, na Riggy G Mount Kenya tuko na haki. So antu bari ije nkeja kairi kuriungira Lawrence na mbije ndombe kura kabisa na iji bukanenkere Imanyara tafadhali imuchore okwa bukagerie yo munenkera buru ate ona aja nontu aja ni gwakwa nja aja ni Father Lawrence ari na Lawrence ugetikiria wachia buru nete nare gembe kimuchore owe barombe nao tibwo ibwega sana mwathani abutharime na abunenkere inya nyingi ekuthuma kwa mwira Meru. Ibwega sana.
Ingire ni Timo. Wapi makofi ya Timo? Lakini kura sio yake, si ndio? Timo, we nitakuweka pahali nitakupanga. Unajua nyumba ya Mheshimiwa Gachagua ni kubwa sana. Iko na bedroom mi. Si tutamuonyesha pahali ya kukaa? Wapi Kamam? Kuja hapa usalimiane, mimi nakuona hapo. Si mnaona hata Gen Z yako sawa? Salimiana.
Thank you, incoming Senator. The party leader DCP and the former Deputy President Rigathi Gachagua, all the protocols observed in a political class, the clergy na Kristo barije mbetekeria nimboke ndene ya there ya Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Unene bwa Yesu boroeja. Kristo nathanage. Rietwa riakwa mbitagwa Doreen Gatabi Kamam. Doreen Gatabio. Oni ntina mantu amaingi ngukari ndikwambiria kwigua bo indi Murungu no atimburairwa. Indi eragwa kutangulia sio kufika. Teu Nandi kama ntina mantu jamaingi, kambwire nkuretete nkethi ngutumi mami wenu. Atiku naretire Linda Mwananchi, Father augire harambee, akasema fagia, na batu itwiji ndere ingi fagia movement ti yetu, tuga harambee fagia. Nandi Mama Kawira Mwangaza no ntumite na nkethi. Bukujukia nkethi ciawe. Kama ndungami giti kia mujumbe wa mwekuru kana woman representative Meru County. Na ndaburomba antu betu, o kairi ndabwirire, this time tubatinya batwi kwamba kuthugania na tukaringa kura twina hasira. Kura iria iraringi naria Ol Kalou, ciitwitana waringa kura, karia kura eku kenda ita naria ukwenda. Na ingwitikia uu niu tukathithia. Kama mbwire, mi hata nimeanza kufanya kazi hata before nichaguliwe. Niliambia His Excellency Mithika Linturi and Felicity Biriri the other day, nikawaambia wakienda Tigania na Igembe, waambie Kamam already ameanza kufanya kazi yao, na Kamam ni wa Imenti, hata sijaanza hapa Imenti. So nikichaguliwa, connection zote zinakuja hapa Meru. Na Kamam sitachagua wala kubagua watu wa Igembe, watu wa Tigania ama watu wa Igembe. I'm going to prove that I'm from South Imenti and I already have found a connection ya kusaidia watu wa Igembe na Tigania. So Kamam, na nyinyi wazazi tunawaomba, you trust on us. Twitikiani batwi aana benu. Nontu natwi utongeria inya batwi twi nabu. Lakini simply nontu tutina biria bingi, it doesn't mean that baria bena bio ibo bakaewa into. Mumiru nwe augire, ugatinda unogua ikwingia kwa mburi na ng'ombe, wija kwija kwenderia mwari oku mbiti. Ti sawasawa? Kwa hivyo, nandi antu betu uni, ona biria ndi na binya bia gumpumbithia aki kuthiuruka Meru County, ti bu frustrate. Na ndathurwa, nkarita ngugi uria kubati, mwanka tutigire Meru yetu ikurungama bwega. Kiama nakio ni kia UMP, Umoja na Maendeleo Party, gitongeretwe ni Her Excellency Mama Kawira Mwangaza. Kabati, kabati, kaende, kaende. Into biria bionthe hao waheshimiwa wameleta huku, hata wenye wako kwa Senate, wenye wako kwa members, huko kwa members of parliament, mbeca iria bakareta, na ingi Kamamu enacio cionganirua nyomba e father ekubua. Kamamu, iu bakareta plus 1000 ya Kamamu itang'ana cia gwaka. Murungu athiri abutharime na akibutharima akorirwe i Doreen Gatabi Kamamu. Ibwega.
Iriku mbicia Kamamu? Nandi, in the interest of time, underwa program ii no mwanka yambiri in the next 5 minutes. Ibukwenda u? Ibukwenda u? Imbije twina antu ba siasa babaingi, viongozi wengine wengi sana, lakini turenda gwita kwariria ara Kithongo. Ibukwenda u antu betu? Mbite Mheshimiwa Linturi kenda omba utwitira His Excellency. Your Excellency, it is my pleasure to invite Mheshimiwa Linturi to come and greet the people and also invite you. But Mheshimiwa Linturi, if you find time on your side, you can introduce the rest of the leaders. Asante sana. Karibu Bwana Linturi. Wapi makofi ya Linturi?
Asante, seneta wetu Imanyara, the second Deputy President of the Republic of Kenya, Father Mbabu, Wakristo wote wa hapa Riji, Bwana asifiwe. Mugeni, mbere ya kwaria kinya buriku, mbitikirieni bwibwe sauti. Bwibwe hii sauti. Vile mmesikia, DCP mnajua ndio chama yetu, ndio chama ya kitaifa, the most popular party in the country right now, na ambacho kimempata mbunge Manyanga, mbunge ambaye saa hii ni 1 week old, na maombi yenu yaliwezesha yeye kuwa mbunge, na pia ile kazi kiongozi wetu alifanya huko nyuma, na kwa hivyo ingekuwa makosa kwangu kupea ama kutompea Mheshimiwa Sammy nafasi ya kufanya maiden speech akiwa hapa Meru, sababu amekuja kufika hapa ili tumtembeze Meru kwa antu bo, kwa atanoina, kenda bumenya tukurwairua ni inya muntu uriku, bu ati tomba kuringa kura ikaiywa, twatanwa ringi kwatwika Gachungu aiya kura cietu ringi. Tumwe kanya abukethie, atatwikire heshima, na Kasongo nari auturita curubari nguo kabisa. Mitambo imerudi, si ndio? Hebu pigieni mheshimiwa makofi tafadhali. Si ndio? Mheshimiwa hata ametuweka heshima. Na kwa hivyo ni vizuri. Hawa ni ndugu zako na dada zako, na usidanganywe. Hakuna tofauti ya Kikuyu na Meru. Utire, tibuo? Kwa hivyo wale wanakuja tugawanyike, waambie tutikwathukana. Tutikuthithia atia? Tutikuthithia atia? Ibo mbibo kabo tikuibwa. Au nio turi, tutikwathukana nontu inyetu ni ngwataniro na Father Mbabu akuua ti ma. Kwa hivyo mheshimiwa, salimiana tafadhali.
Asante, His Excellency. Na recognize His Excellency Rigathi Gachagua, all the leadership, kiongozwa na waliochaguliwa, uongozi wa kanisa, tukiongozwa na Babu, Father Babu, kanisa nyote, hamjambo. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Sammy Douglas Kamau Waweru kutoka huko Ol Kalou. Mimi ndio nilichaguliwa kama first born wa DCP. Tumekuja hapa kushukuru Mungu kwa mambo ambayo ametenda. Ametenda wema. Ambao walikuwa wanaona kwa runinga, huyu kijana alikuwa anaitwa Chokora. Si ndio? Sababu mnaona Chokora amevaa suti. Na Jumanne Chokora ataenda kule bunge na atakojoa bunge. Tuesday ataenda bunge. Mimi sina mengi, ni kumshukuru Mungu. Venye tumeambiwa, in everything we give thanks, ndio tumehubiriwa, na mimi nashukuru Mungu kwa mambo ambayo ametenda. Mimi niko na maneno ya mawili. Kuna jamaa mlisikia ametuita fisi. Na mimi nilisoma juu ya fisi. Fisi hata kama ni mkorofi aje, hajaikula mtoto yake. Si ndio? Fisi ni mkorofi lakini hajaikula mtoto yake. Lakini hii serikali ambayo tuko hapa ndani, hii inaongozwa na Kasongo, imeua watoto Gen Z, imeondoa ile kitu ilikuwa inafanya watoto wazaliwe, Linda Mama imeondoa. Ile SHA haifanyi kazi huko kwetu, tunaita shaitani, ndio haifanyi kazi. Kwa hivyo hata wao ni wabaya kuliko fisi. Father, uliimba vizuri ukasema, "Niui nu utagathura na ndui uria ugathura." Sisi tunajua nani tutachagua. Sisi huko Ol Kalou tunasema the sixth president anaitwa Rigathi Gachagua. Na mtu ambaye hatutachagua anaitwa Kasongo mwenye anaua Gen Z. Mungu awabariki na atende mema.
Si tuko na mbunge kweli? Bukwigua Ol Kalou nirathure muyumbi? Te, ate sawa sawa kabisa. Riu nende bura nkwenda kurikania bwo riu mbite kiongozi wetu nafasi kenda arikia kwaria. Nataka mimi kutuma ujumbe huu kwa Mheshimiwa Murkomen. Hapa Meru sisi tunasema ya kwamba umbwa ambaye anabweka sana hawezi kuuma. Kuru iria yambaa muno ni itithithagia atia? Itirumana. Sasa sisi tunakuomba, goonism, magoons Kenya hii wametake over security apparatus za nchi. Kila pahali ni wakora, ni wahuni. Wewe kama unafanya kazi ile unapaswa kufanya, kama waziri wa usalama. Tafadhali, we want to see you move in action. Wacha kupiga makelele sana, sababu hiyo sio kazi ya mawaziri ya kupiga kelele. So we want you to restore security. Tukiwa Meru hapa, umekuja mara mingi. Watu wameuawa ya kutosha kule pande ya Igembe North, na ng'ombe zimeibiwa and nothing appears to be happening. So please do what you are supposed to do. We don't even want to know. Let us see kwa macho yetu kazi ikifanyika. Kwa hivyo mimi nataka nimalizie nikisema ya kwamba sababu kuna nafasi kiongozi wetu nataka anapewa kwa TV aweze kuongea pale pengine, nimwalike aseme the other matter, tutaweza kumalizia nikiita wa viongozi wengine waweze kuongea. Kwa hivyo kwa heshima kuu, kiongozi wetu wa Mlima Kenya, kiongozi wetu wa chama cha DCP, Second Deputy President, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tafadhali karibu, karibu, karibu na uongee na wananchi wetu hapa Meru. Thank you.
Asante sana watu wetu wa Meru. Tumsifu Yesu Kristo. Tumukumie Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Muko salama watu ya nyumbani? Si nimefurahi sana kurudi nyumbani. Si mnajua mamangu alitoka hapa Meru, hapa Katheri. Sasa si nikiwa Meru niko nyumbani. Tafadhali tuketi. Reverend Father Babu and the other Reverend Fathers, Wakristo wote, mimi nimeshukuru sana kufika hapa nyumbani. Tukija ibada ya shukrani ya kupata mjumbe wetu pale Ol Kalou, pia tukija kuchangisha pesa ya kukamilisha mjengo safi ya makazi ya father wetu. Mwaka wa 2023 nilituma Waziri Linturi tukiwa serikalini, na nimekuwa nikifuatilia vile ujenzi unaenda. Na nimeenda pale nimeona nyumba nzuri sana. Haijabaki pahali kubwa. Kwa hivyo leo tumekuja kuchanga pesa kidogo. Sisi yetu tunauza maziwa, hatuna pesa ya kuiba kwa SHA. Tumeuza maziwa, tukuja tuchange, tukamilishe hilo nyumba, ndio fathers wetu waweze kuishi vizuri. Watu ya Meru, nataka kusema asante kwa makaribisho. Nyinyi ni watu wetu na tunawapenda sana. Na sisi tukiwa hapa Meru tuko nyumbani. Unajua hapa Meru mtoto ni wa mama, si ndio? Si Riggy G ni mtoto wa mama? Kiana kia mwari? Ako nyumbani, ako nyumbani. Kwa hivyo wale wote wanapiga kelele, wajue mimi nikiwa nyumbani, nikiwa Meru niko nyumbani. Kama mamangu angekosana na mzee, ningerudishwa hapa, ningekaa hapa. Si ndio? Na sasa tangu babangu aliaga dunia, mama akaaga dunia, my sisters wakaolewa. Sasa mimi niko pale, niko lonely. Sasa pahali ya kuja kutafuta wajomba wangu na mashangazi ni hapa Meru. Si ndio? Si hata mnajua nilinunua shamba hapa nijenge hapa nirudi nyumbani. Kwa ile mashtaka nililetewa Senate, Kathuri wakanifukuza na Kirima, ati mimi nilifanya makosa kununua shamba Meru. Ile mashtaka nilishtakiwa Senate, ati makosa moja ya Riggy G afukuzwe kwa kazi, ati alinunua shamba kwa mama yake huko Meru. Na watu wenye kunifukuza ni wa Meru. Saa ile mimi nataka nikuje nyumbani nikaribie wa Meru. Lakini shamba iko, si nilinunua? Mwaka ujao mimi nitajenga. Ndio tukiwa na maneno tunakaa hapa karibu. Si ndio? Siwezi kaa kwa hoteli, mimi ni mzee sasa. Nataka nikuwe na boma yangu hapa nyumbani na nikae na watu wetu. Mimi nataka niseme asante. Niseme tu mambo matatu. Niseme ya kitaifa kwanza, alafu niongee ya nyumbani. Tuanze na ya kitaifa ama ya nyumbani? Ya kitaifa. Mimi niseme jambo moja, Reverend Father. Hii Kenya yetu iko na shida. Mambo ya ufisadi imezidi. Too much corruption. Huyu William Ruto ataingia historia ya Kenya kama rais mfisadi zaidi tangu 1963. Wameanza kuitisha hata wazungu hongo.
Wazungu weupe. Na hii Ruto na watu yake hawajui wazungu. Hii wazungu mambo ya hongo hawataki. Si kama sisi. Sasa pale Nanyuki, Nanyuki pale, iko training hapo ya wazungu. Imekaa hapo miaka mingi. British Training Unit inaitwa Batuk. Imekuwa pale wakati ya Rais Jomo Kenyatta. Imekuwa pale wakati ya Moi. Imekuwa pale wakati ya Kibaki. Imekuwa pale wakati ya Uhuru. Hiyo training inaleta manufaa ya kutosha katika Jamhuri ya Kenya. Iko joint training program wa kwamba wale Waingereza wanaitwa Johnny wana train askari wetu. Inasaidia kwa mambo ya counter terrorism. Juu yake inaleta manufaa kiuchumi. Hapo Nanyuki watu wa Kenya wameandikwa 500 wanakaa pale Nanyuki na askari hawa wa Uingereza. Hawa askari wa Uingereza wanaleta manufaa kwa mambo ya local procurement, kwa mambo ya hospitality, kwa mambo ya transport. Hii town ya Nanyuki imekuwa town kubwa na iko na biashara kwa sababu hao askari wanaitwa Johnny wa kutoka Uingereza. Na hiyo town imekuwa very busy commercial center. Sasa huyu Kasongo na watu yake, kwa sababu ya ufisadi, saa ile imesemekana contract ikuwe renewed, the Committee of Parliament for Defense and Foreign Relations, the chairman is called Nelson Koech, ni mtu ya Kasongo. Ameambia hii wazungu, for us to renew the contract, we want 3 billion shillings. Wakule moja, bilioni 2 wapelekee Kasongo. Wazungu wamesema ati mnataka nini? 3 billion, iko na receipt? Hapana. Ni ya kazi gani? Ni ya mdosi. Ya kufanyia nini? Ya kutafuta kura. Wazungu wamesema haiwezekani. Hiyo kamati ya Nelson Koech have taken the British round for 8 months asking for a bribe of 3 billion. The British have said no. They have cancelled the contract and moved to Tanzania. Hii town yetu ya Nanyuki itakufa. We are going to lose that town. The British have said they cannot pay a bribe to William Ruto and Nelson Koech so that they train our soldiers in Kenya, so that they help us in counter-terrorism, so that they spur commercial activities in Nanyuki town, hapo Nyati Barracks. Wazungu wamesema kama mnataka hongo, wacha tuhamie Tanzania. They are relocating to Tanzania. Tumezama. Ile hasara huyu Kasongo ametuletea, na makosa ni yangu, naomba msamaha watu wetu wa Meru, naomba msamaha. Si mimi ndio nilileta hii Kasongo, munisamehe. Ameumiza the economy of the country. Angalia hii mambo ya goons. Tuko na waziri for goonism and coordination of state terror. You cannot tell the difference between the police and goons. Kazi yake ni kupiga kelele kwa mikutano. Waziri wa usalama tangu independence hawaongeangi. Ulisikia Michuki akiongea? Alikuwa anaongea tu once, na akiongea inafanyika. General Nkaissery haongei, Matiang'i haongei. Huyu ni kelele kwa mikutano. Goons are everywhere. Wazungu wameniuliza, hii nchi yenu, the National Police Service, is there a provision for hooded men to carry weapons? We have seen people who are hooded carrying weapons. Those are terrorists. They should be shot on sight. The foreigners are asking, are we safe in this country? And I'm telling them we are not. There are too many goons everywhere. Na ndio nikasema watalii wangoje kidogo. Investors wangoje kidogo. Because mtalii moja akiuawa hapa, vile Julie Ward aliuawa in 80s, our tourism suffered for 20 years.
And that is why I said it's better they stay away, we sort out the issues, instead mtu auawe hapa. Wazungu wanauliza, are we safe? I'm telling foreigners, you are not safe in this country. Stay in your country for now. Sisi hatuwezi toka hapa, sisi tuang'ang'ana hapa polepole because hatuna pahali ya kwenda. But you who have a choice, you investors, tourists, wait kidogo. Because Ruto amesema goons imekwisha. Since aseme kuna mtu ameshikwa. The goons are still around. They are hooded, they are having weapons. We want wewe kijana ya Ruto, Minister for Goonism and Coordination of State Terror, can you issue a statement, a very categorical statement to the international community, confirming that there will be no goons in this country going forward? Don't just talk in public rallies. Issue a statement to the international community that you have dealt with goons and goons will not be allowed again to harass people in this country. The country is not safe. It's not safe for Kenyans. It's not safe for foreigners. It's not safe for tourists. It's not safe for investors. That is the truth. Na ukitaka kujua iko shida, huyu kijana huyu, Minister for Goonism, gave diplomatic passports to international criminals from Sudan who have been barred from visiting any part of the world. He gave them diplomatic passports to travel all over the world. Those are international criminals. Huyu Murkomen gave them passports. We want to know, Bwana Minister for Goonism, have you cancelled those diplomatic passports you gave to terrorists, to criminals, war criminals from Sudan? We want to know, you have been selling IDs to foreigners as 15,000 shillings. You are actually the cause of insecurity in this country. You are the greatest existential threat to national security. Because you and PS Belio Kipsang, you are giving IDs to foreigners at a fee. You are not only threatening national security, but regional peace and stability. Kenya has been rated as number 2 importer of arms, second from Morocco. Those arms, police have asked them, they have not come here. These are arms that are going to Darfur to kill men and children and women. The other day, lori ilianguka pale Kajiado. Ilikuwa imejaa mabunduki, magrenedi, mpaka wananchi wanashtuka. Because those arms Kenya imenunua haijakuja hapa. Kenya now is a conduit of arms to go and kill women and children in Sudan, in Darfur. So when I heard William Ruto juzi akisema ati Khartoum ilimalizika, sasa wewe ndio unamaliza Sudan. Because wewe ndio unaleta bunduki, unaleta arms in exchange of gold, inaenda kuua wamama na watoto huko Sudan. Na ndio unaona Kenya is among the countries exporting a lot of gold, na hakuna gold hapa. Imetolewa Sudan, inapitishwa hapa, inasemekana ni ya Kenya. So wewe William Ruto, when you are saying Khartoum iliisha, wewe ndio unaleta bunduki, unapatia Hemedti, anaenda kuua wamama na watoto pale Sudan. Pale Sudan hawa watu ya RSF wamepata pesa. Ile kiwanda ya kutengeneza pesa ilikuwa inaitwa De La Rue, ilifungwa na Uhuru Kenyatta. William Ruto amenunua through proxy. Pesa ya Sudan inakuwa printed in Kenya, inapelekwa Sudan. Na what we are fearing, Reverend Father, is that history might repeat itself. In 1992, when Moi was in trouble, like now when Ruto is in trouble, amekataliwa na kila mtu. He printed money for the campaign, and then there was inflation. We are suspecting that William Ruto has acquired De La Rue So that he can print money for the coming election. And then there will be inflation and our economy will collapse. We want William Ruto to confirm whether he has bought De La Rue and to assure the people of Kenya that he will not print currency for the purpose of election. And that brings me to Ol Kalou. Mimi nimeona mumefurahia sana Ol Kalou. Kwa nini? Kwa sababu ya heshima ya jamii yetu. When hiyo uchaguzi ilitangazwa, kabla Kiaraho hajazikwa, huyu kijana ya hapa kwetu, huyu Kindiki, alikuwa anaringa sana. Oh, pale Kalou. Ai, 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 tutawanyorosha pale. Mngoje. Mimi tutaonana hapo na hiyo mwanaume tutaonana hapo. Ndio heshima itaingia. Alikuwa na kiburi kwa sababu alikuwa ameiba uchaguzi hapa Mbeere. Nikamjibu, nikamwambia, "Wewe kijana, umekaa na Ruto, umesahau mila na desturi ya watu wetu ya mlima. Hatuongeangi mambo ya kugawa mali ya mtu kama hajazikwa. Si ungoje huyu mjumbe Kiaraho azikwe, alafu uongee mambo ya kiti yake." Akanyamaza. Alikuwa na kifua, kiburi. Kamtu kafupi tu. Lakini vile kalikuwa kanaongea, mpaka hii timu yangu ikaanza kuogopa. Hey! Anasema, "Oh, ni fire si fire. Ni noma si noma." Mpaka hii watu yangu wakaingiza baridi. Mimi nikaambia, huyu profesa amezaliwa hapa Tharaka, lakini naona kama hajui watu ya mlima. Ni kama haishi Kenya. Kama angekuwa anaishi hapa na amesikiza, hii watu ya mlima walimalizana na Ruto na UDA zamani. Si ni zamani sana? So mimi namwangalia tu akipiga kifua, sikumjibu. Hana habari ya kwamba watu ya mlima walimalizana na Ruto kitambo, walimalizana na UDA kitambo, ni kunyamaza, wamenyamaza. Sasa uchaguzi imeenda pale. Hey, watu wengine walikuwa wanaomba mjumbe yao akufe, kuwe na uchaguzi. Pale watu wetu wa Meru, kulikuwa change hakuna. Ile noti iko ni 1,000. Ukikunywa chai, unalipa na 1,000, unatoka unaenda. Pesa ilimwagwa pale 1.2 billion pale. Watu wakatoka Nakuru, wakakomboa nyumba, wakahamia huko. Wengine wakatoka Laikipia, wakahamia huko. Wageni na watu ya serikali walikuwa wengi kuliko wenyeji. Sasa vijana ni kujipanga tu na pikipiki asubuhi. Wanaingia pikipiki watu tano. Wakisikia pahali UDA iko, wanaenda nachukua 2,000. Wanaenda to the next meeting ingine, jioni kila mtu iko 10,000. Wanatuma 8,000 nyumbani, wanabaki na mbili. Mpaka sasa nayo mali ikakuja. Kila nyumba ikaletewa tanki ya maji, ikaletewa mfereji ya kufanya irrigation, wakalete gas kwa kila boma, wakalete viatu, wakalete mattress. Shida mattress kalikuwa ni kadogo na ile ya hospitali. Sasa karibu iharibu nyumba kwa sababu nalala mtu mmoja. Wakalete blanketi, wakalete viatu. Wakakaa, wakalete gari ya moshi. Hey! Wakakaa, wakalete meli na hakuna ziwa. Sasa watu wanasema, "Si uchaguzi iendelee, tuletewe ndege." Vitu ikaletwa pale, ikaletwa, ikajaa pesa, 2,000, 5,000. Watu wakaanza kunona. Kuna hii wasichana wanakujaga wakati ya bonus. Mnajua wakati ya bonus? Wakatoka Mombasa, Nairobi, wakaenda pale. Mahoteli yote ikajaa. Watu wakatoka kwa manyumba yao, wakakodisha wageni. Wakaenda kutembea. Na wanalipisha in advance. Pesa pale Ol Kalou ikakuwa town, hata huwezi elewa ni nini. Hii watu wetu, huyu Kindiki hakuwa anajua hawa. Mpaka hawa vijana wangu wakaanza kuwa na wasiwasi. Hey, hii watu Wamekula pesa, si watatuuza? Na sisi tulikataa pesa ya Ruto. Huyu Methu akaniuliza, mimi Ruto alinipatia 400 million nitoke kwako niende kwake, nikakataa. Si afadhali ningechukua hii pesa kama hii watu wetu wanachukua pesa namna hii? Nikamwambia, wewe ni kijana, mimi ni mzee kidogo. Hii watu wetu mimi nawajua. Wewe ngoja. Ngoja. Watu wakakula, wakakula, wakakula. Basi. Kama uchaguzi imebaki siku 3, nikaitisha radio inaitwa Kirerembe TV. Si unajua Kirerembe? Nikatangaza nimefunga hoteli. Kwisha maneno. Sasa pale mtu naamuka, amelalia mattress ya serikali, amejifunika mattress ya serikali, chai amepika na gasi ya serikali, viatu ni ya serikali, mtoto yake amekuja na gari ya moshi ya serikali, ameenda pale amepiga opposite, amepigia DCP. Huyo ndio Mumeru, huyo ndio Mkikuyu, huyo ndio Muembu. Today John Methu senator, you can say unajua Mkikuyu. Wacha hiyo Wakikuyu wako. Hawa Wameru ndio baya zaidi. Hawa Wameru akikwambia atakukata mkono iko chini. Kama kuna pahali Kasongo atapata shock ni hapa Meru. Hapa this Meru. He'll get a shock of his life. Huyu Kindiki sijui kama atahama aende Sudan. Ni aibu, sijui atafanya nini hapa Meru. Wacha Kasongo, watu wake wote wakianza na Kathuri Murungi na huyu Kirima asubuhi mapema, wasaliti wote wa jamii hawa wa Meru wataki usaliti. Na huyu Kasongo amedharau wa Meru sana, ametudharau. Huyu Mwangaza Kawira, si ninyi mlichagua yeye? Kasongo amemfukuza, amelipa wajumbe pesa na MCA amefukuza Kawira kwa kudharau wa Meru. Si angegoja Kawira amalize miaka yake 5? Kama ako na shida amalizwe na afukuzwe na Wameru. Riggy G mtoto ya Meru amefukuza. Pale kwao Kericho, governor alikuwa anafukuzwa, akaniita akasema sitaki kusikia mtu amefukuzwa, mtu amechaguliwa na raia. Hapa Mlimani anapeana pesa watu wafukuzwe. Kwao hawezi kubali. Na wewe Kasongo nikwambie, vile ulifukuza Kawira, hii wa Meru wataamuka mapema asubuhi kufukuza wewe. Si alifukuza Linturi? Si alifukuza Riggy G? Siku yake inafika haijafika? Mnamngojea? Sasa tena ameharibu zaidi. Baada ya kuvuta watoto wetu kazi wote, KRA, polisi, jeshi, ameharibu uchumi, ameharibu chai, ameharibu kahawa, ameharibu maziwa. Juu yake ametutusi kama watu ya mlima. Ati sisi ni wakabila. Tukimchagua alikuwa anaitwa Mutuma? Alikuwa anaitwa Mugambi? Si alikuwa anaitwa Kipchirchir? Si tulijua si wetu? Mbona anatutukana kutuita wakabila? Lakini pahali ameharibu sana ni kutuma huyu Duale kutuita ati sisi ni mafisi. Sisi watu ya mlima, ati sisi ni mafisi. Ukisikia Duale akiongea si yeye, ni Ruto. Mimi nimemwambia jana tumekubali. Tumekubali. Si umetuita mafisi? Tumekubali. Sisi ni mafisi. Mafisi milioni 8 wataamuka mapema. Watakula wewe, wakutafune na wakumeze. Kati guo. Ariyo kana kario. Amerio kana kamerio. Si ndiye amesema? Si ametuita mafisi? Basi mafisi mkuwe tayari. Na munoe meno. You don't abuse a respected community like the people of Mount Kenya. This is a very respected community that works hard, that has dignity, that has pride. And that is why we want to thank the people of Ol Kalou for restoring the dignity of the mountain people. Hata ungetufanyia mambo ingine yote, but don't abuse us because we made you president.
Si ni sisi tulimfanya president? Huyu Duale, isipokuwa ni kura ya mlima, angekuwa waziri? Kwake aliletea Ruto kura 7,000. Alishindwa na MCA hapa. Wewe Duale, you are minister courtesy of the votes from the mountain. Wewe Kipchumba, unatuma wahuni kulima watu ya hapa. You are minister courtesy of the votes from here. Mimi naomba heshima ya jamii. The way to respect, to get respected, ni kwanza tufukuze huyu Ruto next year. Ndio in future, tukiunga wewe mkono, unajua sisi ni akina nani. Na hii uchaguzi, Reverend Father, ya mwaka huu inakuja, itakuwa tamu sana. Kura ya next year si ya kuchagua mtu, ni ya kufukuza mtu. Si ni ya kufukuza? Saa ile anafukuzwa, mwingine anaingia. Anaweza kuwa Riggy G, anaweza kuwa mwingine. Tutatoka mapema, na nimetangaza, tumejua kura ni kupiga na kulinda. Kura ya Mlima Kenya, tutapiga filimbi ya kwanza saa 9. Tutarudia saa 10 wale wamerudi kwa usingizi. Saa 11 kila mtu akuwe laini. Tupige kura mpaka saa 6 yote tumalize. Tubaki kulinda kura yetu. Na tutapiga kura ya hasira. Na kura ya kufukuza ni tamu kuliko ya kuingiza. Last year tulipiga ya kuingiza William Ruto. Mwaka huu unakuja tunapiga ya kufanya nini? Ya kumfukuza. So tunakuambia William Ruto, hata kama utufanyie kazi ingine, mambo ya barabara umetudanganya hapa Meru. There is nothing. Iko barabara? Everything here umetudanganya. Na mimi nataka nishukuru wakulima wa maziwa jana pale Meru. Asubuhi walikuwa wanamngoja akuje awadanganye. Wakasema, "Wewe umetudanganya for 4 years. Ulikuja ukatuahidia factory, ukatuahidia hii, na ni uongo. Tunakungoja." Hii watu yake ya intelligence wakasikiza, wakapigia simu, wakamwambia, "Wameru wanangoja wewe." Akatuma Kindiki. Going forward, ukija Meru, ujitayarishe, utajibu maswali ya uongo. You have cheated the Meru people for too long. These Meru people are not fools. Hao ni watu wako na maana. Na ndio nikimalizia niambie huyu Ruku anatumiwa na Ruto to divide the mountain, kwa sababu Ruto anajua hii kura ya mlima ikipigwa ikiwa moja, ataenda nyumbani asubuhi. Kura milioni 8 tutapiga. So ametaka kugawa mlima. Pale Kiambu ametuma Ichung'wa atoe Kiambu mlima, amekataa. So hii kijana kichwa kubwa, lakini hakuna akili. Ametumwa ati Mount Kenya East and West, ati Wameru ati awatoe kwa mlima. Mnaweza toka? Ati Waembu awatoe. Mlima sio mpaka, ni sisi, jamii yetu. We are one thing. Tangu zamani, mambo ya mlima ni mawe tatu, ndio nyungu yetu ive, ya Mumeru, Muembu na Mugikuyu, na hatuwezi wachana. Ni kama kuambia mtu awachane na bibi yake. Hiyo ni maneno hayawezekani. Na nimemwambia jana, kugawa hii mlima ni kama kukata miti ya mugumo na wembe. It is not possible to divide this mountain. Na hatuwezi kubali mtu atugawe. Na Wameru na Wakikuyu na Waembu, we are one people. Na tukigawanyika, haki ya Mungu tumekwisha. Umoja ni nguvu. Na ndio sisi kama jamii tufaulu, lazima tuketi tukiwa kitu kimoja. Na ndio tunasema mlima moja, chama moja, kiongozi moja, ndio tuweze kusonga mbele. Sasa huyu kijana ametumwa, anaitwa Ruku, ati agawanye mlima. Ana shida huku akizunguka. Jana nimekuwa Embu. Waembu wameniambia hawataki hiyo ujinga na utoto. Sasa mimi niko hapa Meru siku tatu, kwa sababu nimeona hii Meru nikikaa sana, wanaleta mambo chafu chafu. So niko hapa sasa nizunguke niongee na watu wangu wa Meru. Na nimesema hii Meru sasa, vile nimemaliza pande ile, niko hapa sasa. Nitahama hapa sasa. Hii Meru sitaki maneno mingi. Unajua, Rais Uhuru Kenyatta, my elder brother, Alituambia hii mtu ni mbaya. Hatukusikiza yeye. Tunalia. Tunalia, hatulii. Lakini kuna pahali moja Uhuru alifanya makosa na lazima nirekebishe. Aliwachia hii mtu nafasi kuzurura hapa akatudanganya miaka 9. Mimi siwezi mkubalia. Nimeamua kuanzia leo. Akiingia Meru, akitoka the following day ninarudi. Si ndio? Saa ile amesikia niko Embu, amecancel hii ya Meru. Because nilitaka akuje, alikuwa akuje jana. Ndio nilikuwa nikuje leo. Ndio pahali yote amepitia, ninarudi nikirogora ile uongo ameleta. Katibu watu waito. Ama mnataka nimwachie nafasi? I am not going to allow him to cheat the people of Meru. President Uhuru Kenyatta, my brother, you made a mistake of allowing this character to come and cheat us here for 9 years. Ukamwachia nafasi, akadanganya sisi yote mpaka mimi na hao maaskofu. Na saa ingine mimi najilaumu, lakini pia ninajipatia nguvu. Ninasema kama alidanganya mabishop, Riggy G ni nani? Uhuru allowed this man to come and cheat us. Katiguo. He came here na Biblia akatukoroga. Akatudanganya. Akatuingiza box akisema Bwana asifiwe. Tukasema amina. Siku hizi mimi ukisema Bwana usifiwe naangalia kwani nani anasema kabla niseme amen. I am not going to allow William Ruto to come and confuse the mountain people again. And I have made a decision. When he comes to Meru, the following day ninarudi. Akienda Embu ninamfuata. Akienda Nyeri ninamfuata. Tuendelee namna hiyo. Mumepitisha? Wangapi wamepitisha? Yes, I'm not going to allow. I will protect this mountain and my people with my life. I cannot allow my people to be conned again. He conned my people and conned me as well. I must be a leader who cares for his people. I will not allow him to come and confuse my people anymore. Aliukaga aroga ngoka gekate. Kindiki nilisema huyo nimewachia Methu, huyo ni mtu mdogo. Methu, ukisikia Kindiki ameenda pahali unakimbia hapo. Kindiki nimwachie Methu. Basi huyo hapo. Hata jana, hata hii Kindiki ni mtoto wetu. Nimesema achana naye. Unajua ni kwa nini? Wameanza kumtesa vile walikuwa wananitesa. Hao Wakalenjin wanamtukana. Wanamkosea heshima. Ati kwa sababu tulishindwa Ol Kalou, yeye ni bure. Ati Wakikuyu wamekataa kusikia yeye ni bure. Wameru wameenda ni bure. Watharaka wameenda ni bure. Sasa Kindiki atafanya nini? Si watu wameenda? What can professor do? The matter is beyond him. Sasa ndio umeona pale jana ameenda amechanganyikiwa. Anasema rais ni Uhuru. Na bosi yake ni Ruto, amesahau. Lakini sio kusahau, ni kuchanganyiki. Hii professor mumuombee father. Please pray for Professor Kindiki. Na nimemwambia professor, be careful. Hiyo watu karibu waniue nikiwa ofisi. Nikamwambia mambo ya ndege kuwa careful. Mambo ya chakula hapo State House kuwa careful. Si ni mtoto wetu? Na mimi nikijua iko shida nikose kumwambia nitakuwa nimefanya makosa. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana. Andũ aitũ nĩ ndakena, nĩ mwakena inyuĩ. Ndiagĩũka gwaka kanitha. Rĩu nĩ ndakwenda gwa kwaria maũndũ macio no mũikare mwendanĩte. Twĩ kĩndũ gĩkĩ? Twĩ kĩndũ gĩkĩ? Mũmĩrũ, Mũembu, Mũgĩkũyũ tũnyitane ta thimiti tondũ matũngĩgayũkana mũndũ nĩ agũcoka na angĩcoka ma nĩ twathira. Ndamũthaitha, ndamũtandũkĩra nguo andũ a nyũmba itũ, mũtikanetikĩre tũgayanio nĩ mũndũ ũyũ. Script yake no ĩrĩa yarĩ ya Moi ya gũtũgayũkania. Mũtigetikĩre tũgayũkane, tũnyitane, twendane, Mũgĩkũyũ, Mũmĩrũ na Mũembu, ũrĩa Ngai endire agĩtũmba twĩ kĩndũ kĩmwe. Tukĩrĩkia, mimi naomba watoto wale mko na nguvu muongeze watoto tafadhali. Watoto wangu wa jamii wamemalizwa na hii pombe. Si pombe nilikuwa nimemaliza, si imerudi, si imeua vijana. Mimi naomba watoto wale mko na nguvu, napendekeza ikiwezekana kila boma watoto 6 kwenda juu. Twana ithe tikirathimo ndigijia arahoya twana aheo kana kaheo Riggy G arahoya twana, ni akuheo? Twana ni kirathimo. Kei tuongerere nyumba ĩno itũ tũingĩhe. Twana ni kirathimo. Na msijali mkiongeza watoto, next year nikiwa rais, nitarudisha masomo ya bure ya Mwai Kibaki. Nitarudisha Linda Mama, mkienda maternity mnaenda nyumbani. Na iko mambo mingi sana tutafanya. Na muririkane andũ aitũ yanageria kayo, kũrĩ o kaũndũ njũĩ, ke tũcarie thirikari nĩ ĩkuoneka. Nĩ mũkũhe andũ ega a kũndeithia wĩra? Mtachagulia mimi wajumbe wazuri, wale waaminifu kwa jamii yetu, na seneta mzuri. Yule mfupi huyu aende nyumbani. Huyu Kathuri hapana mtu mzuri. Ametuhangaisha kama jamii. Na hii wajumbe wametuhangaisha. Na Governor Bonoko. Tuko Deputy President Bonoko, Governor Bonoko. Fake. Tujitafutie governor mpya. Huyu Linturi ataweza ama hawezi? Basi mtaangalia. Ndakena muno andu aitu. Thengio muno, Ngai witũ amũrathime. Linturi, utaendesha namna gani? Ndio tufanye harambee. Tupatie huyu kijana Methu. Methu, mnataka kusikia yeye? Kuja wewe kijana ya Mau Mau. Hii kijana. Nĩ mwendete kĩmwana gĩkĩ? Nĩ kĩrĩ ũrũme? Nĩ kĩega? Aya, salimia Wakristo.
Asante sana kiongozi wetu, Your Excellency Rigathi Gachagua, my party leader, Father Babu na kanisa lote, viongozi wengi ambao wamekuja hapa kuungana na sisi, Wakristo wa hapa, tumsifu Yesu Kristo. Nasikia baridi iko mingi, hata mimi nimesikia hapa iko baridi. Na mimi nimeshukuru sana Your Excellency, sitaki kusema maneno mingi baada ya wewe kusema. Mimi naitwa John Methu, senator wa dunia inaitwa Nyandarua. Constituency moja yangu inaitwa Ol Kalou. Mimi ni mtu ya Ol Kalou. Mimi ni mtu ya Ol Kalou. Mimi ndio senator ya Ol Kalou. Mimi ndio senator ya Ol Kalou. Najua mbunge amekula bonga point mingi sana ya kuwa mtu ya Ol Kalou. Watu ya Ol Kalou saa hii, hata nikiingia kwa hoteli, ukiona mtu ya Ol Kalou na akwambia ni mtu ya Ol Kalou, lazima kwanza akunywe chai ndio na nyinyi muagize, kwa sababu watu ya Ol Kalou wamerudishia sisi heshima kubwa sana. Mimi nataka niseme jambo moja peke yake, moja peke yake na nikae. Kwanza nimefurahi sana kusikia kutoka kwa kiongozi yangu. Mimi nimeshangaa ati ile kazi tulifanya Ol Kalou, kama ingekuwa hapa, ati mngefanya tena zaidi. Ati hiyo tulifanya Ol Kalou, hiyo ni shadow. Nyinyi mnaweza fanya zaidi. Na si huyu Kirima atuhurumie tu, awache kazi ndio tujaribu hapa tuone. Kwani si kama ni rafiki yenu? Nyinyi mkiweza patiwa mattress mnaweza kasirika? Mkipatiwa blanketi mnaweza kasirika? Na mpatiwe na maharagwe na uwekwe viatu ya serikali, upite kwa gari ya serikali, gari moshi. Tena muongezewe mpaka boat kwanza. Ai, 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 ai. Si Kirima anasemaga ni bishop. Si ahurumie tu sisi, awache kazi, atafutiwe kazi ingine ndio tu confirm hiyo maneno. Si namna hiyo? Lakini mimi nataka niwapatie comfort. Hiyo kura 5,000 ambayo hiyo mtu alikuwa anashindana na Kamau alipata, ningetaka niwaeleze. Unajua watu wengine wanaweza confuse. Hiyo